Mimi nikizani kitu cha kwanza kwa kila shabiki wa mpira hapa Zanzibar, kila shabiki wa mpira Tanzania, ni timu mbili ziko vizuri, zina wachezaji wazuri, zina vikosi vizuri, zina walimu wazuri. Tunategemea mpira mzuri, tunategemea mpira mzuri. Ni fainali kweli, fainali inakuja na pressure yayo. Juu kuna kikombe pale mbele yetu, na kitu kingine tena kinaongeza kizani msisimko ni juu ni mechi ya watani wa jadi, wanakutania kwenye tournament, na hiyo ni kizani watu wa kwanza wanafurahia ni nyie kuona hii mechi na inapitika hapa Zanzibar, na washabiki pia, lakini tunategemea kama utakuwa mchezo mzuri. Timu zote zimeonyesha viwango vizuri kwenye tournament, zimeonyesha viwango vizuri kwenye ligi. Hata kuna wachezaji kadhaa wanakosekana juu ya reasons fulani. Kuna wenye wako national team, kuna wenye wako majeruhi, kuna wenye wako wamepewa ruhusa, lakini kesho tunaamini kama itakuwa mchezo mzuri kwenye pande zote mbili. Wale wenye mumeona, kuna wenye wako national team, tuna wachezaji sita wako national team, tuna Carlinhos na Saido wagonjwa, lakini wengine wako vizuri, tungali tuna assess mpaka leo kwenye mazoezi ya mwisho tuta assess Yakuba kama anaweza kashiriki kwenye mchezo juu ameumia jana, lakini wengine wote wako vizuri na naamini kama wana imani ya kufanya vizuri kesho. Kila kitu kinatokana na gisi wana respond. Najua sana sana Tanzania, sana sana kwenye timu Yanga wala Simba iko vigumu sana kutumia wachezaji wenye vijana juu watu hawawaachii wale wachezaji wafanye mistakes, wajikosoe, wa improve. Watu wanataka matokeo ya pale pale, lakini kwenye mpira, kwenye process ya mpira, mchezaji unapaswa kumpa wakati wa kukua. Na hii mashindano imetupatia wakati mzuri wa kutumia wachezaji vijana juu na yeo wapate experience, waface ile pressure ya mashabiki, waface ile pressure ya mchezo, afu na yao wakuwe katika maamuzi yao ya mpira. Na naamini kama so far wameonyesha kiwango chenye kinarizika. Na kitu kikubwa ni consistency, sio kusema kama mchezaji anacheza vizuri leo afu anarudia kucheza vizuri kabla mechi ya miezi miwili. Tunataka wakuwe consistent na njoo penye watapata fasi ya kudumu kwenye timu ya kwanza.
Carlinhos ya
Carlinhos amekuwa na majeraha na ni majeraha amewahi kupata wakati anacheza ligi ya Angola, lakini kwa mjibu wa dokta anabakiza siku karibu 5 na 7 kwa kusema process recovery yake imalizike. Juu hivi iko kwenye ameshamaliza process ya gym, hivi iko kwa process ya running wakati iko yeye mwenyewe. Sasa kabla ya siku 5 sasa anaweza kajiunga na wenzake akaanza kufanya mazoezi mepesi na wenzake.
Katika
Nasema kama ni kweli Simba wako vizuri, wanatoka kwenye mashindano ya Afrika Champions League wamequalify, na hiyo inawapa confidence, na naweza sema kama squad yao iko deep na wachezaji wengi, lakini na kesho naona kama Simba wanaenda kama wako favorite kwa mchezo wa kesho, kwa kulingana na gisi wako, kulingana na running ya kwao, kulingana na deep na bench na squad yao gisi iko, lakini finali dakika 90 na yote inawezekana katika dakika 90.
La mwisho kutoka kwangu, kuna uwezekano tukaona mabadiliko katika nafasi ya goalkeeper?
Labda ugue mwenye nachezesha, lakini Haya mashindano tumempa Shikalo na atacheza mechi zote mpaka mashindano yaishe.